Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelee na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi katika mambo yetu, lakini pia tufungulie milango ya riziki, lakini pia tuepushe na hasad na tujalie Allah tuwe na katika watu watakaofaulu hapa duniani na kesho akhira. Inshallah, kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tuke post katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia weka comment yako chini hapo, lakini pia share video hizi katika magrupu mengine ya WhatsApp, lakini pia share video hizi kwa watu wengine ili nao wapate faida. Lakini pia usisahau kulike, pia nao inasaidia sana, inatupa moyo sisi ambao tunatoa hizi darsa, na Mwenyezi Mungu atukufanyia wepesi insha Allah. Sasa leo nitakupa uradi huu inshallah, nenda kuufanyia kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile utakachokisema katika uradi huu. Hadithi inasema wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi imetoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi, ani nabiy sallallahu alaihi wasallam, na yeye Ibn Abbas ameitoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, man qala ba'da ma tuqdha aljum'ah, mtu yeyote atakayesoma uradi huu baada ya kumaliza kuswali swala ya Ijumaa, yani ukimaliza kuswali swala ya Ijumaa tu pale ukausoma uradi huu subhanallahi alazim bihamdi mi'at marra, ukausoma uradi huu mara 100 baada ya swala ya Ijumaa, basi ghafara Allahu lahu mi'atu alf dhanbin wali walidayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi 100,000 mtu huyo yeye na wazazi wake. Ukisoma subhanallahi alazim bihamdi mara 100 baada ya swala ya Ijumaa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako 100,000 wewe na wazazi wako. Kuhakikisha ikifika siku ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa tu pale pap kumaliza, sema uradi huu subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi mara 100 baada ya swala ya Ijumaa. Sawa, ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako 100,000. Madhambi 100,000 Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe utakapoisoma uradi huu na uradi huu mara 100 kila baada ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Kwa inshallah khairi, ukipata faida hii basi share kwa mwenzako, mpe na mwenzako ili naye apate faida kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.